Wanachama, wazazi, leo tunatoa taarifa kwa umma msimamo wa Chama cha Skauti Tanzania kuhusu mgogoro kati ya ndugu Faustine Magige na wazazi wa Scout wanaomdai. Ndugu katika Scout, awali ya yote nianze kwa kutoa salamu za dhati kwa wadau wa Scout, wanachama na viongozi wote wa Scout nchini kwa kuendelea kujitolea katika majukumu mbalimbali ya huduma za Scout na malezi ya vijana kwa maendeleo ya taifa letu. Nianze kwa kumwelezea ndugu Faustin Gervas Magige ni mwanachama aliyekuwa anajitolea kwa nafasi mbalimbali za uongozi ikiwemo mkufunzi msaidizi. Ndugu katika Scout, kama mnavyofahamu, ndugu Faustin Gervas Magige amezua mgogoro kati yake na baadhi ya wazazi wa Scout ambao wanamdai baada ya kuingiza fedha za safari ya Scout kwenye akaunti ya kampuni binafsi ya ndugu Faustine Magige iitwayo Dar es Salaam Scout Bureau DSB. Safari hiyo ilikuwa ni ya kundi la Scout la shule ya IVY First Pre and Primary School ya kundi la Scout la shule ya iliyopo Kigamboni linaongozwa na ndugu Festo Mazengo, na safari ilipaswa kufanyika mwezi Disemba mwaka 2023 kuelekea Afrika ya Kusini, lakini si wanafunzi wote waliofanikiwa kusafirishwa. Vile vile chama kilipokea malalamiko ya mzazi mwingine mwenye mtoto katika shule ya St. Joseph Millennium ambaye anadai arudishiwe fedha zake kwa vile hawakufanikiwa kumsafirisha katika safari ya Uturuki ya mwezi Aprili 2023 kama msindikizaji. Malalamiko hayo yanamhusu Faustine Magige ambaye alipokea fedha kiasi cha shilingi milioni 4 kupitia akaunti ya kampuni yake binafsi ya Dar es Salaam Scout Bureau, ili hali kiongozi wa kundi la Scout la St. Joseph Millennium ndugu Vincent Magige alishafunga orodha ya wasindikizaji wawili waliopitishwa na shule. Baada ya chama cha Scout kupokea malalamiko hayo, uongozi wa chama kwa mujibu wa katiba ya mwaka 2017 ibara ya 10.62 kifungu kidogo cha Roman 6 inahusu maamuzi yanayochukuliwa dhidi ya kiongozi anayekwenda kinyume na matakwa ya chama, na kwa kutambua hatua walizochukua baadhi ya wazazi kwa kumfungulia kesi ndugu Faustine Magige ili awapatie haki zao, chama kilichukua hatua za haraka na kuwasiliana na ndugu Faustine G Magige ili kuona uwezekano wa kutatua tatizo hilo pasipo kuathiri shughuli za chama, ikiwa ni pamoja na kusitishwa kwa muda wa safari za kielimu na mafunzo nje ya nchi ili kufanya maboresho katika taratibu za safari zinazoandaliwa na viongozi wa makundi ya Scout katika ngazi ya wilaya. Kwa mujibu wa sera ya muundo na sheria ya mwaka 2019 kipengele cha 60 Roman 2 kinasema fedha zote zinazopatikana kwa ajili ya ama kwa niaba ya chama lazima zilipwe kwenye akaunti ya benki yenye jina la kundi ama baraza husika, yani council, inayoendeshwa na watia sahihi walioidhinishwa kwa ajili hiyo wasiopungua wawili. Pamoja na juhudi za awali, Bodi ya Skauti Taifa kupitia kikao chake cha tarehe 8 mwezi wa 3 2024 ilijadili na kuazimia yafuatayo: kuwasimamisha ndugu Faustine Magige na ndugu Festo Mazengo wasifanye shughuli zozote za skauti hadi tarehe ya mkutano mkuu ili kupata hatima yao Kwa kufanya makosa ya kukitia aibu chama, kutokuwa waaminifu na kutozingatia taratibu za chama. Ndugu Faustine Magige asitishe mara moja matumizi ya neno Scout katika jina la biashara, kampuni yake binafsi, kwani ni kinyume na katiba, sera, mwongozo na sheria, ikizingatiwa yeye ni scouter, ana uelewa wa kutosha kuhusiana na kosa hilo. Kwa kosa hili amekiuka sera, mwongozo na sheria, kipengele cha 31.1 na 31.2 ulinzi wa jina na nishani kinasema: utambulisho wa nishani ya Scout ya ulimwengu, nembo, nishani na neno Scout havitatumika nchini Tanzania kwa ajili ya kujitangaza, matangazo ya biashara, isipokuwa kwa makubaliano ya kimaandishi baina ya makao makuu na shirika husika. Tatu, Kamishna Mkuu atumie mamlaka yake ya kikatiba na kushirikisha vyombo vyake vya maamuzi na ushauri. Afute hati yani warrant ya ndugu Faustine Magige na kumuondolea hadhi ya ukufunzi msaidizi. 4. Kamishna Mkuu ndani ya miezi mitatu aboreshe utaratibu wa kuratibu safari za kielimu na mafunzo za nje za scout za nje ya nchi ambazo kila kiongozi wa kundi atapaswa kufuata. Kinyume na hapo hatopewa kibali cha kusafiri na anaweza kufungiwa. 5. Kamishna Mkuu aondoe zuio lililotolewa kupitia barua ya tarehe 6 Februari 2024 kwa kumbukumbu namba TSA mkwaju INT mkwaju 131 mkwaju ya 02 kuhusu kusitishwa kwa safari za nje ya nchi mara baada ya kukamilisha maboresho ya taratibu za safari za nje ya nchi, kwa maelekezo kwamba programu za safari za nje ya nchi ngazi ya makundi zitaanza rasmi kufanyika baada ya miezi mitatu tangu sasa, iwapo taratibu husika zitakuwa zimeshakamilishwa na Kamishna Mkuu, na kuanza rasmi mwezi Juni 2024. Kwa kuzingatia maazimio hayo ya Bodi ya Scout Taifa, tayari mimi Kamishna Mkuu wa Scout Tanzania nimeshatekeleza yafuatayo. Nimewajulisha ndugu Faustine Magige na ndugu Festo Mazengo juu ya maamuzi ya bodi dhidi yao. Nimeshamfutia hati ya hadhi ya ukufunzi msaidizi ndugu Faustine Magige. Ninaendelea na utekelezaji mwingine ulioelekezwa na bodi. Ndugu katika Scout, kwa kuhitimisha, kwanza kabisa kwa niaba ya Scout Tanzania nichukue nafasi kuwaomba radhi sana wazazi na wadau waliopata changamoto hii ambayo kwa kiasi kikubwa inaweza kuchafua jina la Scout Tanzania, chama ambacho kimekuwa kikifanya kazi zake kwa weledi mkubwa. Aidha, niwatake viongozi wa makundi, makamishna wa wilaya na mikoa kusimamia utekelezaji wa maagizo yaliyotolewa na bodi. Chama cha Scout kinaahidi kwamba kitaendelea kusimamia utolewaji wa huduma za shughuli za Scout kwa manufaa ya vijana na umma. Asanteni, mimi wenu Abubakari Mtitu.